Pamoja na wauguzi kufanya kazi katika mazingira magumu, wakunga nchini wametakiwa kufanya kazi kwa uzalendo na uadilifu ili kuwanusuru wanawake kupata matatizo wakati wa kujifungua. Kauli hiyo imetolewa na Bi Zuhura Mkwizu, mratibu wa afya ya uzazi ya mama na mtoto, wakati akizungumza na Mlimani TV.
Ukunga ni taaluma muhimu katika kujenga maisha bora ya jamii kwa sababu ndio inayohakikisha usalama wa mama na mtoto kuanzia anapobeba mimba, kujifungua na kuelimisha juu ya lishe, chanjo na uzazi wa mpango. Mei 5 kila mwaka ni siku ya ukunga duniani. Ni siku ambayo wakunga wa Tanzania waliungana na wenzao duniani kutafakari juu ya kazi. Ni tafakuri ambayo pia ilihusisha jamii nzima kwa sababu inahusika. Mkunga ni mwanataaluma mwenye elimu ya kuhakikisha mama anajifungua salama na wote wanaendelea na afya njema. Kwa kawaida, mkunga ndiye hasa anayeshuhudia dakika ya kwanza ya maisha ya mtoto duniani. Kwa maana hiyo, mkunga anafanya kazi ngumu ya kuhakikisha maisha ya mtoto mchanga yanaendelea bora. Zuhura Mkwizu ni mratibu wa afya ya uzazi ya mama na mtoto mkoa wa Dar es Salaam. Amesema wamekuwa wakisherehekea siku hiyo Mei 5 kila mwaka. Anasema hapa nchini ilikuwa ni siku ya wakunga kukaa pamoja na kutafakari hali halisi ya kazi zao, wako wapi na wanakwenda wapi katika kuhakikisha wanapunguza vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na uzazi.
Mara moja tu mtoto anapotoka anatakiwa amweke kifuani kwa mama, ili mama anapogusana na ngozi ya mtoto na mama, mtoto anarespondi haraka na anaweza akalia haraka. Tunafahamu kwamba mtoto asipolia kuna matatizo yanatokea. Tuseme kwamba tunaita kitaalamu Apgar score. Kama mtoto hajascore kuanzia 8 na kwenda juu, akascore kuanzia 7 na kwenda chini, ni kwamba mtoto yule anaweza akapata ulemavu wa akili, kwa maana ya kwamba oksijeni bado haijafika kwenye brain, ndio maana mtoto hajaweza kulia. Mtoto akilia ni kumaanisha uhai wa mtoto na kwamba kila kiungo kimeshaanza kufanya kazi, ndio maana analia. Lakini anapochelewa kulia mtoto inamaanisha kwamba huyu mtoto cells kwenye brain zinaweza kuumia na mtoto yule akawa ndio kama watoto wengine ambao tunawaona tunawalea. Yeye aliona kwamba katupiwa mtoto wake kifuani kwa ubaya, kumbe yule nia yake ni kwamba kumweka kifuani ili yule mtoto aweze kupata lile joto, mtoto aweze kurespondi haraka na kuweza kulia, na ule ndio uhai sasa wa mtoto. Kwa hiyo naomba niase jamii kwamba kama huelewi kitu naomba uulize ili uelezwe, usikurupuke tu kutukana au kulaumu kwamba mkunga ni mtu mbaya anafanya 1 2 3. Na kama ambavyo tumeaswa jamani, ni vizuri wanajamii, yule ambaye amekufanyia jambo umshike yule yule. Kwa sababu gani? Kwenye vifua vyetu tunakuwa na ile beji ambayo kuna jina ambayo ni identity card yako, ina jina la muuguzi na cheo chake.
Pamoja na wakunga kufanya kazi katika mazingira magumu, amewataka kuwa na uzalendo na uadilifu wa hali ya juu ili kuwanusuru wanawake kupata matatizo wakati wa kujifungua. Amesema wajawazito wanahitaji kupata uangalizi wa karibu kabla na wakati wa kujifungua, hivyo hakuna budi kwa wakunga kuwa pamoja nao kupata msaada wao.
Unapokuwa mjamzito na kwenda siku ya kujifungua, wakati mwingine ule uchungu unapokuchukua kwa muda mrefu, mama huwa anachoka. Lakini wakati mwingine mtoto yuko mlangoni anataka kutoka, maelekezo anayopewa yeye anayakaidi, badala yake anajizungusha. Unapojizungusha mama pale, hasa sehemu za nyonga, ina maana unamnyonga mtoto. Mtoto anaweza akatoka amekufa. Kwa misingi hiyo, mkunga hata furahi iwapo atamzalisha mtoto ambaye ni mfu. Kwa maana hiyo, wakati mwingine inabidi akaripiwe kuambiwa kwamba tulia, fuata taratibu ninazokueleza ili tuweze kupata mtoto ambaye yuko hai na yuko salama. Vinginevyo tutakapompoteza mtoto itakuwa ni hasara kwetu wote sisi. Kwa maana hiyo tunaomba utulie. Sasa kwa yule anayeambiwa vile ambaye alikuwa anarukaruka inakuwa ni tatizo. Mimi nitakwambia, mimi kwa mfano, mimi mtoto nilijifungua mtoto wangu wa mwisho nilizalishwa na profesa mmoja ambaye juzi tu amefariki, anaitwa Profesa Lema. Profesa Lema aliniambia, yani alivyotaka tu kunizibua hivi mtoto akatoka. Umenielewa ninachosema? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka, nikamwambia mimi afadhali huyo mtoto tu afe kuliko mimi shida ninayopata. Akaniambia don't say that. Unabidi usukume, nitakuzibua kibao ndio utamtoa mtoto. Alivyosema tunakupiga, Mtoto yule alitoka.
Mara kadhaa yamekuwepo madai ya kwamba baadhi ya wakunga huwa na lugha chafu kwa wajawazito wanapoenda kujifungua na hata wakati mwingine hudiriki kuwapiga. Bi Zuhra anakiri kuwapo kwa hali hiyo kwa baadhi ya wakunga, hivyo budi kufanyika kwa uchunguzi ili kupata uthibitisho ili muhusika achukuliwe hatua stahiki.
Kuna dhana potofu ambayo iko imejengeka katika jamii kwamba wauguzi ni watu wabaya, ni watu ambao wana kauli mbovu, ni watu ambao hawapendi kutoa huduma kwa jamii kama inavyopaswa. Lakini mimi naomba niwatoe wasiwasi kwamba wauguzi ni watu wazuri au wakunga ni watu wazuri tu ambao walio wengi wana maadili na wanafanya kazi zao kwa uadilifu kabisa kwa kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwa mujibu wa Bi Zuhra, anasema kuwa mkunga halisi aliyesomea taaluma hiyo huipenda kazi yake na wala sio kuichafua kwa kwenda kinyume na maadili ya kazi yake. Ukitaka kazi ya ukunga lazima ukubali kukesha, kwa sababu wajawazito walio wengi hujifungua usiku. Niliyekuandalia habari uchambuzi, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.